Naam, leo ikiwa ni Machi 31 siku ya Ijumaa, nakukaribisha hapa kwenye Zilizojiri michezoni na ndugu yako David Felicia, lakini pamoja na Abdul Mkenge Ngumi Jiwe. Leo ikiwa ni siku muhimu kwa mashabiki wa soka nchini, kwa maana Simba Sports Club ambapo watakuwa nchini Morocco kuvaana na Raja Casablanca, mchezo ukiwa wa mwisho huo, lakini mchezo huu unapigwa majira ya usiku, majira ya saa 7. Maswali mengi ni kwa nini mchezo huo unakwenda mida hiyo, lakini kwa wenzetu Morocco wao itakuwa ni saa 4 usiku, kwa hapa Tanzania ni saa 7 usiku. Naye Mkenge kwenda kuangazia kwa kifupi sana kwa nini na itakuwa na faida gani kwa Simba Sports Club, lakini pia kutakuwa kuna madhara gani kwa muda huo. Mkenge, mambo vipi?
Mambo poa David.
Uko poa kabisa?
Niko fresh, niko fiti.
Uko?
Niko fresh na niko fiti.
Mechi inachezwa usiku hii, hatujazoea kuona hivyo. Itakuwa ni kama ni mida ya usiku sana, saa 7. Watu wengine watakuwa wanajiandaa kula daku, lakini wengine watakuwa wanakoloma. Utakuwa na faida gani na muda huo wa usiku utakuwa na madhara gani kwa Watanzania ambao hatujazoea kucheza mishale kama hiyo?
Mimi nadhani hakuna cha kushangaa kwa sababu 50% ya mechi za ligi kuu za Simba ambazo kwenye nyumbani anacheza usiku sasa hivi labda inaleta tofauti ni mechi labda kuchezwa hiyo saa 7 na Simba labda anacheza saa 1 ama saa 2. Lakini usiku ni usiku bila kujali ni muda gani, unajua, kwa sababu tofauti ya usiku na mchana ni taa, unajua, ambao kuna taa zinakuwepo hapo usiku, lakini mchana hamna taa, mnacheza na jua la kawaida. Na msimu uliopita Simba alicheza saa 4 kama unakumbuka, ilikuwa ni mechi dhidi ya Orlando Pirates.
Okay.
Simba anashinda bao 1-0 pale la penati. Morrison anaingia, anafanyia madhambi, inapatikana penati, Kapombe anachukua mpira anaenda kutia katika net. Ilikuwa usiku na ilikuwa ni mechi saa 4. Na sana sana nyakati za ibada hii ya kufunga ndio mechi zinapelekwa mbele, kwa sababu Waarabu wao Dave unajua ni watu ambao wanataka wamalize kila kitu chao ndio waende katika mambo ya mpira, maana wamalize kuswali tuseme labda alasiri sala saa 10, wamalize kuswali magharibi swala ya saa 12, wamalize kuswali isha swala ya saa 2 usiku, na wamalize kuswali tarawih, swala ambayo inafanyika baada ya kumaliza isha. Kwa hiyo wakishamaliza isha, wakishamaliza tarawih, yani hapo vitu vingine vinaweza kuendelea. Usingeweza, ni aghalabu kuona nchi ya Kiarabu mpira unachezwa mchana ama jioni katika nyakati kama hizi, kwa sababu wao wanacheza usiku. Na msimu uliopita huo huo tuliona mechi imechezwa usiku, alikuwa ni Raja hawa ameweza na Simba walicheza dhidi ya Al Ahly. Ilikuwa ni nusu fainali ya pili, kwa sababu nusu fainali ya kwanza ilifanyika Misri, Al Ahly akashinda bao 1-0. Nusu fainali ya pili ikaenda kufanyika Morocco, Al Ahly wakapata sare ya 1-1, ya ilikuwa ni 1-1, na mechi ilichezwa usiku, unajua.
Ndio.
Kwa tofauti ya mechi ile na mechi hii, tofauti ni moja. Mechi ile Raja ambayo alicheza na Al Hilal ni mechi ambayo kwanza ilikuwa ni full house kiwanjani. Kwa sababu mechi ya kwanza alishapoteza, kwa mechi ya pili wanataka matokeo, ambayo of course dakika ya 4 Fabrice Luamba Ngoma alifunga bao kwa kichwa na kulevel score kuwa 1-1, unajua dakika ya 4 tu, kwa sababu Raja walijaa uwanjani pale, na unajua shangilia za Kiarabu wanakuwa na nini zile torch. El Shenawy kila anapokwenda unamwona torch anaiweka kwenye macho yake, lakini mwisho wa siku ubora Al Ahly ukaenda kuwafanya wasawazishe na kuendelea na mashindano, ambao wakaenda kufungwa katika fainali dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa kwangu mimi kucheza usiku ni sio kitu kigeni kwa wachezaji wa Tanzania sasa hivi. Asilimia kubwa wanacheza usiku mechi zao. Uliona juzi timu ya taifa imecheza usiku saa 2.
Kwa hiyo ingekuwa zamani ndo tunaanza anza, ningesema hii ni tatizo, lakini mimi naamini tu Robertinho labda atengeneze mbinu zake nzuri za kwenda kupambana na Raja, aweza kupata matokeo, lakini excuse ya usiku hiyo haipo.
Sawa. Jana Saido Ntibazonkiza anasema uchovu kwao unawasumbua, lakini wana imani kwamba watafanya vizuri. Kauli hii ana maana gani, kwamba utawafunga Raja ama kuna kujitahidi tahidi hapo?
Of course kulikuwa kuna hitilafu ya ndege Simba alipata, nadhani mwenyewe uliona. Na mnapopata hitilafu David, labda uwe haujawahi kusafiri, lakini kama umewahi kusafiri mnaweza mkakaa sehemu transit hata masaa 5, unajua. Kwa hiyo unakuta mnapokaa sehemu muda mrefu mnakosa hata ule muda wa vitu viwili, kwanza kurecover kwa maana kwenda kwenye mazoezi na kurudisha miili, pili kupumzika, unajua. Kwa sababu ukiwa umesafiri kutoka Tanzania labda unaunganisha labda Dubai, Dubai mnalala. Mkisha Dubai kesho mnaamka saa 2 kwenda labda katika nchi mnayoenda, ambayo sana sana nchi za Kiarabu. Ina maana mpaka saa 4 kwa mshafika. Kwa hiyo saa 4 mpaka saa 5 mna muda mrefu wa kupumzika hapo katikati mpaka kufikia jioni kwa ajili ya kwenda kwenye mazoezi ambayo kama mtatrain leo na mtatrain kesho.
Ndio.
Kwa hiyo mnakuwa mmepata muda mzuri, lakini tazama the way Simba walivyosafiri. Kwa ratiba ilivyokuwa wamesafiri makundi. Unaona kundi la kwanza limeondoka juma ngapi? Jumanne. Kundi la pili kaondoka juzi. Unajua? Kwa hiyo mimi of course namuelewa Saido Ntibazonkiza. Kwa sababu kuna mkiondoka pamoja kama kundi inakuwa ni kitu kizuri. Lakini na mwalimu mwenyewe pia huwa hafurahi kwa sababu unaweza kwenda katika mazoezi na kikundi kidogo cha watu huku ukisubiria kundi kubwa la watu wengine.
Hapo hapo kwenye swala la ndege kupata hitilafu, timu ikachelewa kuondoka. Imewatokea jana hata watani Yanga Afrika wako pale tangu saa 5 asubuhi, lakini wameondoka usiku. Hii pia inaweza ikawa ina madhara yoyote kutokupata matokeo mazuri kwa mpinzani wako ambao wanatakiwa waruke kwa umbali mrefu kuelekea nchi hizi za kigeni.
Madhara yapo, ndo kama aliotoka kuainisha Ntibazonkiza. Kwa sababu ujue safari ni unaiseti akili.
Okay.
Yaani kama ambavyo tumeamka asubuhi labda tunaenda ofisini, unajua. Alafu labda unakuja hapa anayepaswa kufungua mlango wa ofisi hayupo. Yaani unajiuliza nini kimetokea. Kwa hiyo kama umetoka huku na mudi yako unaweza ukaja hapa mudi yenyewe ikawa yani haipo tena.
Ikakata. Ndio.
Inaweza ikakukost yani kwa mfano kama hata masaa mawili matatu ndio unaweza ukawa ni umerudisha hiyo mudi yako ambayo ipo. Lakini tuseme unaenda kwa sababu the way ona Simba walivyoondoka, umeondoka hawa, sio umeondoka kikundi hiki, kikundi hiki. Mwalimu anaenda anatakiwa watu wacheze. Naweza kutoa katika hizo siku ambazo Simba amekaa kule labda alipata session moja tu ya mazoezi akiwa na timu yote.
Ndio.
Yeah.
Sawa, yote kwa yote tutarajie nini Simba dhidi ya Raja leo?
Tutarajie mchezo kuwa mgumu, lakini hauwezi kuwa mgumu wa hivyo kwa sababu matokeo ya namna yoyote ile hayawezi kwenda kubadilisha kitu.
Au sio?
Yaani Simba leo turudi kwenye kauli ya Mandonga, akipigwa kama amepigwa na akipiga kama kapigwa, kwa sababu akishinda haendi kwa nafasi ya kwanza wala akifungwa hawezi kushuka nafasi ya tatu. Kwa hiyo matokeo ya namna yoyote, labda advantage ambayo Simba inaweza kaipata ni kwangu mimi naona hii ni kama mazoezi, kwa sababu huenda Simba kapangwa na Mamelodi Sundowns, huenda wakapangwa na Wydad, huenda wakapangwa na Esperance de Tunis. Esperance de Tunis, Mamelodi na Wydad ni timu zenye sifa ya hawa Raja Casablanca, unajua. Kwa hiyo mnapoelekea robo finali mnataka nini? Ina maana mazoezi. Mnapocheza dhidi ya Raja, kipi ambacho mtaondoka nacho kuelekea katika mechi zinazofuata mbele ya safari?
Sawa, tumalizie na hili Mkenge. Tukumbushe basi. Tukumbushe kidogo japo kidogo. Jana ulitupa, unasema ulikuwa ukienda unatingisha unatibua zile antena ili watu wasiweze kuona. Leo unatukumbusha kitu gani katika enzi za ukuaji wako?
Kuna kitu kimoja cha kipuuzi.
Unajua zamani tunaanza kukua ile barobaro. Kuna nyumba unajua yani kuna unasema mambo ya uchumba uchumba. Kwa hiyo unakuta jamaa bwana, kwa sababu anajua nyumbani kwao kuna dada pale, anachokifanya anachukua chaki anaandika getini pale, sijui nini, mbwa mkali. Sasa wewe unakuta huyu mtu kumeandikwa mbwa mkali, lakini unaenda kugonga pale pale kumeandikwa mbwa mkali, unaenda kuulizia juu, unauza askilimu humu ndani? Kwa hiyo hasa kitu ambacho ni kibaya, labda yule aliandika mbwa mkali ndo anakuja kufungua geti leo unamuuliza tunauza askilimu, kama hivyo una akili mwanangu? Wewe umeona hapo kumeandikwa tunauza askilimu?
Hapo kuna mbwa mkali.
Hapo kuna mbwa mkali tu.
Kwa hiyo unakwenda unabadilisha.
Sasa no, yani ambapo umejipanga wewe inategemea na anayekuja nani.
Ndio.
Akija yule uliyomkusudia mnaongea vitu vingine, lakini akija yule ambaye hujamkusudia ndo unazuga, bwana kuna askilimu ndani.
Na wewe shehe kukuta hiyo.
Of course imewahi kunitokea katika ukuaji, imewahi kunitokea. Kuna sehemu nyingine mbwa mkali na kwa hapo kweli, lakini sehemu nyingine wana ni kama kutishia ili msiweze kusogelea hapo katika hilo geti.
Na wewe ulikuwa na mpango na mtu ulikuwa unamfuatilia.
Sasa nafikiri mimi nafuata askilimu, askilimu hata nyumbani kwetu sisi zipo bwana.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, basi mpaka kufika hapo hatuna ziada, na kumbuka tulikuwa kidogo tunagusagusa katika mchezo wa leo siku Simba Sports Club ugenini nchini Morocco dhidi ya Raja Casablanca, ambapo muda kidogo kama umesogezwa mbele hivi majira ya saa 4. Tumezoea Simba Sports Club saa moja moja hivi huwa ndo mara nyingi wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini nchini Morocco ni majira ya saa 4, huku kwetu ni saa 7.
Na mechi itakuwa ni saa 1. Mechi itakuwa ni tarehe 1.
Ni tarehe muda na siku inakuwa imebadilika. Kwa kule bado ujue ni saa 4 kule, huku ndo siku inakuwa imebadilika. Sawa, mimi jina langu ni David Felician na ndugu yangu Abduli Mkeyenge, na hii ilikuwa kwenye Zilizojiri. Asante na siku njema.